Mnalala mna raha gani? Mnachekacheka mtandaoni, mna raha gani hapa TikTok? Anyways, kabla hujasikiliza story, kimbia kasearch Dalali Gabi Dodoma, halafu sasa rudi usikilize story huyu kaka alichokifanya. Hizi stori zenu zinahatarisha maisha yangu, zinaniweka roho juu, sina amani, lakini inabidi tu nisimulie kwa sababu sina chaguo lingine, inabidi nisimulie na watu wengine mjifunze. Madalali, mabodaboda, sijui nini, hawa watu waacheni tu waishi maisha yao, hata wasioage wasipatage wake. E, Mungu nitie nguvu. Sasa huyu mdada ni single mother, yeye ni yatima, hana wazazi wote wawili, amelelewa tu na ndugu ambao wana roho chafu, yani ndugu ambao hawamjali kama mtoto wao. You know, watu wengine hawawezi kukujali kama wanavyojali watoto wao ukiwa wanaishi kwao. Anyways, amekuwa akaanzisha mahusiano na huyu mwanaume, wameishi kwenye mahusiano, lakini baada ya muda wakaja kuachana. Of course walivyoachana ndo akagundua kwamba nimeachana naye, lakini kumbe tayari mimi ni mjamzito na mimba tayari kuna miezi 2. Akamtafuta, akawa anawaza sana kabla ya kumtafuta kwamba atawaza kweli ni ya kwake, afu tuna mwezi mzima tumegombana, hatuongei sijui nani nani, lakini baadaye alimtafuta na kwa bahati nzuri jamaa alikubali kwamba hiyo kweli mimba ni ya kwake, na akamwambia okay, mimi nimekubali, lakini siko vizuri kiuchumi, kwa hiyo unaonaje kama ukitoa hiyo mimba? Binti akakataa, akasema mimi siwezi kutoa mimba, sijui nini na nini, mimi naogopa, sijawahi kufanya hicho kitu. Jamaa akamwambia basi baki nayo, haina shida, lakini walikuwa mbali mbali, yani wabaki kama wazazi wenza, sio wapenzi. Okay, alikuwa anaishi chumba kimoja, lakini alikuwa anashare choo. Akasema kwamba ngoja nitafute chumba ambacho ni self ili niweze spend kutoka toka nje, ili nisaidie kidogo kwenye wakati wa ujauzito wangu. Kweli akamtafuta huyo dalali, anaitwa Dalali Gabi. Kamtafuta dalali, amtafutie chumba ambacho ni self. Mind you, wanaishi Dodoma. Hawa wote, hii story inatokea Dodoma. Amemtafutia chumba ambacho ni self, akaanza kukaa. Muda huo alikuwa anafanya biashara ya kuuza viatu na nguo online. Cha kwanza, dalali alikuwa ni mtumishi wa Mungu kanisani sana, mtu wa maombi, kitu kidogo naomba tusali, sijui unanielewa, yani mkaka mtumishi. Anyways, akaanzisha naye mazoea baada ya kumtafutia hicho chumba, kama amepata, wameanzisha mazoea, amekuwa mtu wake karibu kiasi kwamba asipokuja kumtembelea anajisikia vibaya, anasema ah, mimi sijampenda, maybe ni hali tu ya mimba ndio inanifanya kuwa hivi, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Walikuwa wamezoeana mpaka akamwambia kwamba mimi nina mimba, lakini dalali akawa muamini. Baadaye akaja kumwamini kweli ni mjamzito kutokana na zile changes zinatokea kwenye mwili wake. Wamekaa wamekaa wamekaa, dalali hajamwambia chochote, anamsisitiza kusali, yani hivyo. Baadaye mimba imefikisha miezi 5, mimba sasa kubwa inaonekana, akamwambia mimi nakupenda, nipo tayari kulea wewe na huo ujauzito wako na mwanao atakayezaliwa, nipo tayari. Are you sure? Ndio, I'm sure. Unajua sisi watu wa Mungu, yani mambo ni mengi. Unamwona amani wa kwenye dunia exactly the same, yani oh my God. Lakini baadaye dalali akamwambia kwamba mimi kama unataka nifanye hivyo vitu vyote kwako, nikupende, tuishi vizuri, sijui nini na nini. Akaambia naomba ukate mahusiano na baby daddy wako, yani futa namba, usiwasiliane naye, mimi niko hapa kukuhudumia wewe pamoja na hiyo mimba mpaka mtoto atakapozaliwa na yani nitaishi na wewe kiufupi. Binti naye akasema kwa sababu hii ni bahati ya mtende, bahati iliyoje, kwa nini nisikate mazoea na huyu mtu ambaye yupo tu anajuaga kwamba kuna mimba, lakini yupo tu mpaka akijisikia kutoa huduma hivi na hivi na hivi. Akaona kwamba dalali ndo the perfect man kwake. Kweli sometimes akawa na block baby daddy, mambo ni mengi, wameendelea kukaa, ameendelea kukaa. Baadaye akaona hiyo self ambayo anaishi sasa hivi haimfai, anataka kubadilisha mazingira, so akatafutia self nyingine ambayo ilikuwa mbali. Wakati anaishi self ya mwanzoni walikuwa karibu karibu na dalali, yani nyumba ambayo anakaa dalali na yeye walikuwa karibu karibu. This time round akahamishiwa mbali kidogo, lakini kipindi chote hicho sio cha kuhama cha kuwa karibu, alikuwa anampeleka hadi clinic, anamsaidia, yani anamhudumia kama mwanamke wake ambaye ni mjamzito, anamshauri mambo ya Mungu hivi, unaelewa kaka watumishi nyie. Anyways, mimba ikafika miezi 5 huko mwishoni. Sasa tayari alikuwa ashahamia ile self ya mbali, changes zikaanza kuonekana kwa dalali. Mara hamtafuti, mara hapigi simu kwa wakati, hajibu text kwa wakati, lakini sometimes akawa anamwambia niko busy, sijui nini na nini. Binti akawa anamuelewa. Si siku zimeenda, lakini kule alikokuwa amehamia kulikuwa mbali na clinic. Sasa akamwambia babe, kesho ninaenda clinic, kwa hiyo naomba nije nilale kwako, asubuhi nitaamkia clinic. Na kweli jamaa akamwambia wewe njoo. Kweli akajiandaa, akabeba vitu vyake, akaenda mpaka pale kulala. Cha ajabu alipofika pale, jamaa akamwacha ile usiku, hajamwachia chakula, hajamwachia chochote, yani yupo na ni mjamzito, hajali kama amekula, akaondoka. Anapiga simu apokei, anamwambia niko busy, sijui na wateja, sijui nini nini. Karudi usiku, anataka vitu vya tabia mbaya. Binti akamwambia mimi sijisikii vizuri, kwa hiyo siwezi, akakataa. Wakalala. Kweli ilivyofika asubuhi, jamaa akamwamsha, akamwambia kwamba sitaki hata kutumia jina langu Gabi kwa sababu huyu kaka akamwamsha akamwambia kwamba ajiandae nikupeleke hospitali sijui nani. Huyo dalali alikuwa na pikipiki. Kweli binti kajiandaa akaenda hospitali, alivyomfikisha hospitali akamwambia ukimaliza kila kitu utanipigia simu nikufuate. Kweli baadaye akampigia simu, kumbe alikuwa amesahau daftari la clinic. Kwa hiyo akamwambia arudie. Akamwambia basi nirudishe kule nyumbani afu utarudisha tena hospitali kwa sababu nimesahau daftari. Alimfokea kwa mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza alimfokea. Hivi unachukuliaje? Sijui nini? Unasahauje? Hivi unaelewa? Lakini baadaye akamwambia okay, samahani kama nimekosea, sijui nini na nini nini. Wakarudi nyumbani. Fika nyumbani umekaa kidogo, dalali anamuuliza unaondoka saa ngapi? Binti akamwambia mimi nimechoka, mimba inanisumbua, nasikia uchovu, kwa hiyo naomba nilale leo, kesho nitaondoka. Oh, alisema unaondoka leo, utalala usiku mmoja tu. Mimi kwa kweli sipendi mtu ambaye anaongea uongo. Ulisema unaondoka leo, sijui umefika wapi? Akamwambia nimechoka sana. Hebu naomba nilale, alafu kesho asubuhi mimi nitaondoka kurudi kwangu. Mimi hapana, kuna marafiki zangu wanakuja, so naomba ugo. Naomba uende. Binti akasema sio shida, ngoja nisimbane sana. Akaondoka, hakwenda mbali na pale. Hapo jirani kwa kuna binti anamjua. So akafika pale, akampigia simu, alikuta amefunga, akamwambia naomba nilale kwako hapa nipumzike, nimechoka sana kwenda kule kwangu ni mbali, sijui nini na nini. Akamwambia fine, ngoja nikutumie mtu akuletee funguo kwa sababu mimi sipo, upumzike. Kweli akaenda, akampa funguo, binti amekaa pale nje, dalali hivi anatoka.
Anamuona akamwambia, "Hey, kwa leo ndo nalala hapa?" Akamwambia, "Ndio nalala hapa. Vipi?" Okay, sawa. Lakini hiyo siku dalali alikuwa anaonyesha kuwa na wasiwasi, yani alikuwa mtu ambaye hajatulia tulia. Naye hakutaka kumfikiria vibaya binti wa watu, akasema, "Ah, bana, ngoja nisikupe pressure bwana, nenda huko." Usiku saa 1 akamtumia message, "Hey, mambo, uko poa?" "Ndio. Kuna kitu nataka nikwambie." "Kitu gani?" "Mimi nina mwanamke wangu, nimetoka naye mbali sana, nimeanzisha naye mahusiano kabla yako, amenikuta kipindi ambacho sina chochote, so mpaka nimekuwa hivi ni kwa sababu yake, lakini sijui nani nini." Yani alijielezea. Binti akamwambia, "Kwa hiyo mimi nataka kukwambia hivi, mimi nakupenda sana, lakini naomba muda ni fix haya mambo, sijui imefika fikaje." Yani mtu anakuambia anaomba muda afix haya mambo wakati kakufukuza mule ndani ili yule mwanamke wake aje. Kiukweli aliumia, akajifikiria kwamba why this happening to me? Kwa nini hiki kinanitokea mimi? Kwa nini mimi? Na aliniaminisha kwamba ananipenda, aliniaminisha kwamba hakuna mtu mwingine, aliniaminisha kwamba yeye ni mtu mzuri, mtu wa Mungu. Asubuhi sasa ilivyofika akasema ngoja nikatafute vitafunwa ninywe chai alafu nirudi kwangu. Kweli anatoka ile nje, anamwona yule binti anaanika boxer na mashuka ambayo alilalia ule usiku kwenye kamba. Binti aliumia kwanza, alisikitika, alilia, yani kifupi aliumia sana, akawa amemtumia meseji, anamlalamikia, anamwambia. Mwisho wa siku akaona kwamba ah, ulinifanya nika block baby daddy, nikamwambia sitaki mazoea naye, nikamkataa. Sasa hivi tena wewe ndio unanifanyia vitu kama hivi. Aliondoka. Baadaye yule dalali alikuja akawa anambembeleza sijui nini na nini, binti kakataa. Huwezi amini, dalali akaenda hadi kanisani kwao akamwambia mchungaji aje amuombee msamaha kwa huyu binti mjamzito. Kiufupi, red flags zilikuwa ni nyingi, wanawake kutokujali, yani mtu ambaye anaonyesha kwamba au kachoka hii mimba, hataki tu kusema, yani that kind of a person. So anasema mambo yalikuwa ni mengi, alafu yeye ni mvivu kuandika, kwa tumeshindwa hata kuendelea na history, lakini anasema kwamba ni vitu vingi kiasi kwamba akivisema hapa wote mtaenda mkashangaa hiyo account, mtaenda kushangaa, ataona tu profile views zimekuwa nyingi, lakini ndio hivyo, huyo dalali jamani ndo hivyo alivyomfanyia huyo binti yetu, alimkosanisha na baby daddy wake. Mambo yalikuwa ni mengi anavyosema, lakini angalizo, next time ukija kwenye DM yangu kunipa story, usifike ukaanza kuniambia mambo, andika moja kwa moja story yako, na hakikisha kama huwezi kuandika wala kuimaliza story yako, naomba usinipe, kwa sababu mnakuwa mnanipa story zingine alafu mnaishia njiani mnaniambia, "Oh, nipe namba zako nikupigie kabisa." Mimi sina kichwa cha kukalili. Mimi mwenyewe ninatakiwa niisome story yako, nielewe, ndio nije nisimulie. Masuala ya kuniambia sijui naomba simu, namba ya simu nikupigie, mimi sio robot, mimi sio AI kwamba utaniambia kitu nitakariri hapo hapo. Naombeni mwe mnaandika au unatuma voice note na hakikisha story
Sahihi, John alisema kisha kurudi kitandani na kulala zake.